Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, naomba nilikabidhi Jeshi la Polisi orodha ya wapiga kura 8,703 waliojiandikisha zaidi ya mara moja wakati wa uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2024 2025.
Niletea wapi sasa? Ngoja niangalie kama kuna ile waya mfupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kifungu namba 114 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, Bunge na Madiwani namba 1 mwaka 2024, ni kosa kujiandikisha zaidi ya mara moja.
Waya mfupi yule.
Sheria rejewa imeeleza adhabu zake kwa watakaokutwa na hatia. Katika orodha hii inayokabidhi ina taarifa zifuatazo kuhusu waliojiandikisha zaidi ya mara moja. Moja, ina namba ya mpiga kura aliyojiandikisha kwenye kila kituo ambacho alijiandikisha zaidi ya mara moja. Pili, ina majina ya wapiga kura aliyoyatumia katika vituo hivyo tofauti, baadhi ya majina yanayofanana, mengine hayafanani. Pia ina jina la mkoa, halmashauri, kata na jina la kituo ambacho alijiandikisha zaidi ya mara moja. Lakini nne, ina tarehe na muda aliyoandikisha katika vituo hivyo. Tano, ina namba za simu ambazo alitumia kujiandikisha katika vituo hivyo. Sita, ina alama za vidole walioweka kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura, na saba, ina picha alizopigwa kwenye vituo hivyo. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nimkabidhi kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi orodha ya wapiga kura kwenye nakala ngumu na nakala tepe kwa ajili ya rais wa kushughulikia.
Kamesa. Nenda Felix kule, nenda Felix kama ingia. Nenda Felix, si umemuona bwana. Felix umemuona? Felix.
Naomba nimkabidhi nakala ngumu kwanza, bondo hii hapa.
Wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania bara. Watanzania ni wakati
Naomba nimkabidhi na soft copy ya taarifa hizi kuweza kusambaza katika maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa tunafanyaje hapa? Felix yule na wireless, Felix na wireless.
wataka watakaoleta maendeleo tunayoyataka.
Maana nikasema umo huko
Ewe Mtanzania.
Baada ya